Karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama kengele na tunaendelea kwa pamoja zaidi. Kwa sasa bwana, kadhaa kumekuwepo na masuala kadhaa yanayoendelea kwenye michezo. Nafikiri TFF wanaona nafasi ya kukutana na Young Africans na kila kitu kikawa sawa kuliko kuendelea kuiongoza mpira, ingali kuna makundi yanayoweza kuleta uadui katika mpira. Huenda club Young Africans wakawa wana hoja ya msingi sana au wakawa na hoja ya msingi, lakini haiathiri kitu kutenga masaa mawili au matatu katika siku nzima ili kuona mustakabali mwema unafikiwa. Haivutii kila siku kusikia upande mmoja ukilalamika na ukapuuzwa tu. Cause siamini kama wanaweza kuwa wanalalamika tu kila uchwao na kukawa hakuna fumbato au viambata vya ukweli katika malalamiko yao ambayo Young Africans wamekuwa wakilalamika mara kadhaa. Endapo tutaendelea kukaa kimya kwa kuona swala hili halina umuhimu wala maana, tunaweza kutengeneza sumu na kuwatengenezea ugumu viongozi wajao wa shirikisho letu la mpira. Hata nyumbani tu huwa kuna mbishano na kauli, si ndio? Je, tuache familia iparangane kisa baba anajua tabia za wanawe? Tumii TFF bado wanao nafasi ya kulimaliza hili nje ya fungia fungia na mbulululanga zilizo au zisizo na tija. Mbegu ya chuki huwa ni ndogo lakini yenye rutuba na ikimea kikali mno, au sio? Vyema tukakumbuka kuwa mpira umebeba mioyo ya watu, na kwa asili ya mpira wetu uhasama baina ya TFF na Yanga hauwezi kuleta maendeleo chanya. Isiishie tu kwa Yanga, na bahati mbaya hata waliotakiwa kulisemea hili wanalikwepa kwa mwamvuli wa kuogopa kuvikwa shabiki. Tutoke huko. Yes, kumekuwepo na taarifa kadhaa. Kama unakumbuka, kumekuwepo na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikihamasisha maandamano ya wapenzi na wanachama na mashabiki wa Yanga kuonekana kutofurahishwa na mwenendo wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF katika namna ambavyo wao wamekuwa wakitenda majukumu yao. So hiyo ikafanya baadhi ya mashabiki wa Yanga kuandika sehemu ya taarifa na kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii na wakidai kwamba watafikia hatua ya kuweza kuingia mtaani ili kuweza kuweka maandamano ya wazi, wakionekana kupinga sehemu ya kile ambacho wao wamekiita hujuma ama uhasama wa kutopata maamuzi fair kutokea kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Juzi amefungiwa kiongozi wao, kama unakumbuka, Hassan Bumbuli alifungiwa na baadaye akaja akaonekana alikuwa hana makosa, kamati ikamfungulia. Lakini juzi tumeona Fredrick Mwakalebela akipigwa bani ya miaka 5 kujihusisha na mpira. Huyu ni makamu mwenyekiti alikuwa wa klabu Young Africans katika mazingira ambayo alikuwa anaonekana. Sasa hivi tendo wakiangalia na namna ambavyo mwenendo kwenye ligi, mashabiki wa Yanga baadhi yao walikuwa wanasema kuonekana kutopewa ile favor ya maamuzi katika mchezo, licha kwa tunaamini mwamuzi ndo mtu wa mwisho uwanjani. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanatengeneza hoja nyingi sana, walikuwa wanatengeneza maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wakionekana kuuliza na kutofurahishwa na namna ambavyo shirikisho la soka nchini Tanzania limekuwa likiwekeza mambo yake katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. So hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana za kimichezo ambazo zinaendelea kujitokeza na nikaona ni busara pia. Nafikiri njia pekee ya TFF ni kuangalia namna gani ambavyo wao watakutana na Yanga ili kukaa kuzungumza, kwa sababu wao ndo baba. Kwa baba huwezi kuacha mwanao itaendelee kuangamia kisa umemwona na madhaifu yake, ana mapungufu fulani, lazima upambane nayo ili aweze kuondokana nayo ili maisha mengine yaweze kuendelea. Though hiyo ni fikra yangu ambayo nimeiona leo, nikaona bora kushare na wewe mtazamaji kwenye YouTube. Sijajua unasemaje kwenye maoni yako kuhusiana na hizi mbilingi mbalanga ambazo zimeendelea kati ya TFF pamoja na Young Africans katika mwendelezo wa kuliongoza soka la Tanzania na Young Africans kupray kama sehemu ya wadau ambao wanachangia kuikuza soka la Tanzania. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na